Kwa ajili ya ndoto na maono ambayo ulimpa ili kuweza kuja kufungua huduma hii mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya mke wake ambaye kwa nyakati zote amekuwa pamoja naye. Ninakushukuru sana e Bwana kwa sababu mkono wako umemshika na kumsaidia, na leo hii tunasimama mbele zako na mbele ya kanisa hili kuwabariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Tunatamka maneno haya ya kuwaweka wakfu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana, bariki huduma yao na utumishi wao, bariki familia yao, bariki watoto wao, huduma yao kazidi kupata kibali katika maeneo haya, ikaendelee kulikuza kanisa, lakini achilia neema na mema katikati yao katika jina la Yesu. Bariki Mathayo, bariki Maria, ee Bwana, katika huduma na utumishi wao, wewe ukawasaidie na Bwana wakaendelee kutumika katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu mwema, tunawabariki sasa katika jina la Yesu. Tunambariki mchungaji kiongozi Mathayo, lakini pia tunambariki na msaidizi wake Maria katika huduma yao. E Bwana, wazidishie neema na baraka zinazotoka kwako, walinde na kuepusha na mabaya yote, mitego ya adui isipate nafasi katikati yao. Kwa hivyo tunatamka mbele zako e Bwana ya kwamba tumewaweka wakfu rasmi kwa huduma hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. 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 Asante sana, makofi mazuri kwao. Asante sana. Asante sana. Asanteni sana watumishi wa Mungu, mnaweza kurejea. Haleluya. Asante sana. Haleluya. Sawa, fuatayo hapa, hii ni hati ama andiko la kusimikwa kwa mchungaji. Kwa kuwa mchungaji Mathayo Leboi Laizer pamoja na mke wako Maria mmeonyesha imani na mwenendo mzuri, na tena mmethibitisha hilo kwa kumtangaza Yesu Kristo, na kwa hiari mmekubali kutumika na New Life Outreach katika nafasi ya mchungaji. Kwa hiyo Mchungaji Mathayo Leboi Laizer, tuna imani na wito wako ya kwamba tunapokutazama wewe tunaona ni ushuhuda kamili wa Yesu Kristo. Askofu mkuu wa makanisa ya New Life Outreach Tanzania, sina mashaka na wewe, bali nina imani kubwa na wewe. Hivyo tunakusimika rasmi leo kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la New Life Outreach Esilalei. Huduma utakazozifanya, utafanya kazi zote za kichungaji, kukuza ubora na hadhi ya kanisa katika eneo lako la huduma, kulinda kikamilifu na kutekeleza maono na dhima ya New Life Outreach Church Esilalei, kuongoza kwa mfano, kufundisha mafundisho ya Biblia ili kuhakikisha fundisho la imani linatunzwa, kuwa mwakilishi wa New Life Outreach Church Esilalei mbele ya serikali na madhehebu mengine, kuwa msemaji mkuu wa New Life Outreach Church Esilalei katika mambo yote, kutoa ushauri kwa wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara na waumini wote walioko chini ya New Life Outreach Church Esilalei, na kutunza hali ya nidhamu, kusimamia utekelezaji wa matumizi yote ya vikao vya ndani ya kanisa, kuidhinisha malipo ya fedha katika kanisa kulingana na bajeti iliyopangwa, kuwa mwenyekiti wa vikao mbalimbali katika kanisa, kutoa taarifa za kiutendaji katika mikutano mbalimbali ya New Life Outreach Church, kuwaweka wakfu viongozi mbalimbali ndani ya New Life Outreach Church Esilalei, kufungua matawi mengine ya New Life Outreach Church na kuyakabidhi kwa uongozi wa ngazi ya juu yako, uongozi ngazi ya jimbo, kanda na taifa, kufanya majukumu mengine yatakayojitokeza kwa mujibu wa katiba na kanuni za New Life Outreach Church Tanzania. Kuhusu mchungaji anayesimikwa pamoja na huduma za kichungaji, Mchungaji Mathayo Leboi Laizer unasimikwa kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la New Life Outreach Church Esilalei. Mungu akubariki katika kutimiza kusudi la huduma ya kichungaji. Shetani asipate nafasi ya kuingiza kikwazo chochote katika huduma ya Yesu Kristo. Amina. Amina.